Red Pro Media, Strong and Swagger Team, Teacher of Teachers.
In a world.
Easy questions.
Miezi kadhaa iliyopita kama sio mwaka, tulikuwa tumesafiri Texas katika mji wa Abilene. Napo tulikutana na watoto wazuri wazuri sana ambao ndio hivyo unawaona kwenye screen. Mambo yalikuwa mazuri sana, tukafanya interview mbili tatu, lakini matokeo mabaya ni kwamba tuliporudi hard drive ambayo tulikuwa tumeweka video zote ikawa imeharibika. Kwa hiyo kuwatafuta wataalamu kwa ajili ya kufanya recovery, ku recover video zote na kutuletea mahadhi mazuri ambayo tunataka kwamba ziwe na bado na quality ile ile. Haikuwa kitu rahisi, haikuwa kazi ndogo. Ilitusumbua sana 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 sana. Na hata baada ya kwamba ilipofika tukajikuta tuko busy na mambo mengi sana. Lakini kama vile jinsi kwa uwezo wa Mungu bado tupo hai. Leo hii unaiona kutokana na kwamba bado nia ilikuwa pale pale kwamba video hii itafika masikioni kwako, kwenye macho yako na utaiona. Kwa hiyo hebu tumsikilize Clotilde. Jina lake bana, usipokuwa na umakini kidogo unaweza ukajikuta kidogo unavuruga vuruga ama klo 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 klo, lakini ndio hivyo Clotilde, eh? Hivi hata hivi nimewezea au Clotilde. Oh my God. Jina lako nani?
Clotilde Bahati.
Sema tena jina lako.
Clotilde Bahati.
Nataka unifundishe kidogo jina lako jinsi ya kuisema. Clotilde.
Clotilde.
Clotilde. Yani hebu nifungue kidogo hapo.
Clotilde.
Clotilde.
Yes.
Unajua kuna video yako moja nilikuwa naangalia kwenye YouTube imenifurahisha sana. Hi guys, my name is Clotilde Ba. Clotilde. Wow, I was like, wow. Jina lako yani unaifinyole, yani unaifinyole.
Mm.
Nani alikufundisha kufinyole?
Dapeni.
Pengine alikufundisha kuwa na finyole kwamba wanasema bana Clotilde.
Mm. Mm.
Hongera sana kwa kujua kwanza kutamka jina lako.
Mm. Asante.
Leo unajua kwa nini tumekutana hapa, right?
Yes.
Unampendaga mamako?
Yes.
Hebu niambie anakupigaga?
No.
Hajawahi kukupiga toka umezaliwa?
Little.
Aisha kukupiga kidogo.
Kidogo, yes.
Na Aisha kufanya ukalia?
No, not.
Hajawahi kwa wewe ukipigwa hata mangumi waga uliagi.
Anipigaki mangumi.
Anakupiga nini? Kofi. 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 Okay. Wow. So, I hope kwamba unampenda.
Yes.
Naye pia anakupenda.
I love her so much.
Na una furaha siku ya leo kwa ajili umegraduate, right?
Mm-hmm.
Utamwambia nini?
I wish her a happy life.
Happy life, right? Kwa hiyo aje kuwa na life nzuri zaidi siku zinazokuja.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Asante sana. Okay. Maza, how are you doing?
Good.
My name is Lobaicha, you know that, right?
No.
Really? You don't know even my name?
No.
Really? Okay, what is my name then?
Uncle Bus.
Uncle Boss, right?
Mm-hmm.
Thank you. Give me 5. Hey. So, do you only speak English or what?
Both.
Both. Even Swahili, right?
Swahili and English.
Even Kibembe, right? I can teach you even a little bit how to speak, to say Makole, Bao.
Mm-mm. Bow.
Hebu niambie, kati ya huyu, eh? Huyu ambaye namshota kidole pale, maana yake yule mama yako yule, huyu nani ndo auntie?
Mm-hmm.
Kati ya auntie yako na mama yako, yupi ambao unampendaga sana?
Bote.
Wote unawapendaga sana? I say wewe una hekima sana katika kujibu. Nani alikupatia hiyo hekima unafikiria?
Mepek.
Wewe peke uko na hiyo hekima? Asante sana, asante sana. Unajua mimi nilitegemea utasema bati bana, mimi nampendaga mama yangu. Eh?
Mm?
Mimi nilikuwa nafikiri utasema eti mimi nampendaga mama yangu, lakini kisa umesema bote nimefurahi sana.
Mm.
Yeah, uko na miaka ngapi sasa?
Saba.
7, eh?
Unaga naangalia nani video zangu kwenye YouTube?
The
Unaga naangalia nani Red Pro Records, right? Okay, so Red Pro, unaweza ukasema Red Pro Records Strong Team. Sema kwanza Red Pro Records Strong Team.
Red Pro Strong Team.
No, say Red Pro Records Strong Team.
Red Proactive Strong Team.
Oh.
Red Proactive Strong Team.
Okay, give me 5. Wow. Asante. Okay. Why are you here?
Because I was dancing in Furaha's graduation.
Of what? Oh, because you were dancing. Okay, by the way, what is your name?
Gilen.
Gilen? Well, Gilen? You know what? I have my sister. Her name is Gilen too. So then you are my sister. Give me 5. Okay. Wow, you go? Okay. Hey, hi, sweetie.
Hi.
Okay. I like you.
Thank you.
So what is your name?
Linda.
Linda. You know the meaning of Linda?
Beautiful.
Beautiful? Who told you that? Who told you that?
Google.
Google? Oh, okay. So there we go. There we go. So that means like you, if you want to do something, you will just go directly to Google to ask, right?
No.
Uh-huh. Who told you to go to search Linda, the meaning of Linda on Google? Teacher? Oh, who? Mother? Your mom?
Me.
You just yourself? You just decide to go to Google and search, okay, Linda means, oh, the meaning of Linda, right? Okay. Then you find the meaning of Linda is beautiful. And yes, of course you are. You are. Okay. Thank you so much, Linda. Give me 5 again. Thank you. Okay. Bana, hawa watoto wa Texas hapo kidogo watanipa shida sana, eh? Maana yake watoto kidogo wananifanya mimi nionekane kwamba labda ndio najua kuongea Kiingereza sana. Na wakati mimi najua bana hii sio lugha ambayo nimezaliwa nayo. Lakini poa. Do you speak
I would prefer English.
You just prepare to speak English.
I would prefer English.
So between Swahili and English, what do you want?
English.
English. What is your name?
Riziki.
Riziki. Okay, Riziki is in Swahili. How come you just want English?
Because I don't know how to speak Swahili.
Okay, can you just say a little loud, little bit, little bit?
Because I don't know how to speak Swahili. Because I don't know how to speak Swahili.
Because I don't know how to speak Swahili. I like your accent. Because I don't know how to speak Swahili. I like your accent.
Thank you.
You know what? You have a very, very good accent. Because like that, then we have a big problem here. My accent and your accent, you are American now.
No.
Yeah, you can see that, right? Okay, tell me something about Furaha. Tell me anything that you like about her.
Beautiful.
She's a beautiful?
Yes.
Do you think she can be your what? Hivi shemeji wanamuitagaje Mkiingereza? Yaani mheshimiwa kabisa, hata shemeji hujui kwamba inaitwaje. Huh? Do you think she can be in law? You are in law?
Yes.
Do you have a brothers? Okay, how old they are?
22 and 8.
22? Your old brother is 22?
Yes.
That means your brother can marry Furaha, do you think? Do you think Furaha will love her? Will love him?
I don't know.
Oh, you don't know?
No.
Oh, who's your brother's name?
Magellan.
Huh?
Magellan.
Majala? Majala.
Magellan.
Magiala. Mangela? Oh, okay. Did you say what's your name?
Riziki.
Oh, Riziki. What is your name?
Claude.
So means Jean-Claude?
No, Claude Kalisa.
Hmm?
Claude Kalisa.
Oh, Claude Kluza. You know what? Who teach you how to dance?
My sister and my brother.
Your sister and your brother. Wow. You know, you are very, very so talented.
Thank you.
You have a very, very big talent. I like the way that you did yesterday.
Thank you. Thank you.
Wow. Between music, what is your dream in your future life? Do you want to be a musician? Do you want to be a dancer or what?
A YouTuber.
Hmm?
A YouTuber.
YouTuber. So what kind of video you going to keep posting there?
I think vlogs or gaming or vlogs, and sometimes dance tutorials.
Gaming? Mm-hmm. What is this?
Slime.
Slime.
Mm-hmm.
Okay, what you do with this?
You play like
Okay, show up, show up. Uh-huh.
that, and then right now it's not that big because somebody messed it up.
Okay.
So you play, it gets like big, and that's that. You can play with it around.
Uh-huh.
You can squish it. You can do this. You can take it apart, and then you can do that.
Okay. Wow. Okay. So, can you tell me anything that you would like to say about Furaha?
She's a very good person to teach.
Mm-hmm.
She's a very good teacher, and she knows kids, and she's very gorgeous, and she's a very good person.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. So you like her. And I hope she liked you too. Because even after now, after right now, after this time, this moment, she says she's going to take you to the pizza so you can eat and enjoy there, right?
That means she really likes me.
Yeah.
Because if you don't like someone, they won't give you like stuff.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. Claudia, thank you so much. I wish anything that I, just one thing I can say about you is I want you, okay, in your dream, like in your future life, okay, to keep doing what you're doing. Keep dancing like that. And I hope one day you will become a rich. I'm telling you.
And also, I already have 348 subscribers.
Oh, 48?
348.
In your account. Okay, can you tell people, okay, what is your YouTube name and the account of the channel of your YouTube?
Mm-hmm. Molpi TV.
Mobi TV.
Molpi.
Can you spell that?
Molpi space TV.
Okay. So from there, if people can subscribe, they will follow you and they will see everything that you are posting, right?
Mm-hmm.
Thank you so much, Claude.
And if they can't hear me, they just go down in the comments and they just click my channel.
Okay, and they can just leave some comment there, right?
Mm-hmm.
Wow, thank you. Okay, bye, right? Bana, nimekuwa nikiongea na mtoto ambaye ana talent nyingi sana. Hmm? Wow, okay. What's up?
Hi.
Okay, Swahili, English.
English.
Why English?
Because I'm not fluent in Swahili.
You are not full in Swahili. Na waambieje tena, huu ni ukweli wangu kwamba sitorudi tena Texas kwa ajili ya kufanya interview na hao watoto. Wananivuruga na Kiingereza, Kiingereza. No, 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 sirudi. Who is full in Swahili, by the way? Are you full in English too?
No.
So why do you just want to try English?
Because I know more English than Swahili.
Thank you. Give me 5. You are talking. What is your name, do you say?
Clarissa.
Clarice. Oh my God. Clarice or Clarissa?
Clarice.
Clarice. So in French we say Clarice.
Mm-hmm.
But you in English you say?
Clarice. I mean, Clarissa.
No, in English. Clarissa. Wow, this is my first time to hear that name in French, in English. I always know that in English only, like in French only, Clarice, Clarice, Clarice.
Mm-hmm.
But now you're telling me Clarissa. Wow. You have a nice name, because even my sister name is Clarice, no Clarissa. So if she will watch this, She might not be understanding because she doesn't know English yet. But I hope in the future she will know, okay, your name is Clarissa. So then good. Okay, I see like your teacher in your t-shirt, there is a congrats.
Don't give up.
Congrats who? Don't give up.
Give up.
Is about you or is about who?
It's about Furaha and all of our futures, telling us not to give up, like how she graduated, telling us to keep moving on.
Okay. Yeah. Yeah. Do you think what can make you to stop school?
I don't think anything can stop you from school because you are allowed to get free school, like a free school scholarship.
Mm-hmm. And then what you do? What do you think? You do you really love school or what?
Yes, I love school because I have many supporting friends and the teachers are really nice.
Mm-hmm. Yeah. So that makes you to love school.
Mm.
What is the course that you don't want in school? Like math?
No, I really like math.
Mm-hmm.
I'm not good in science.
Science?
Yeah, I just don't understand it.
Oh, you just don't understand. Do you think like this is crazy stuff, right?
No, I'm interested in it. I just don't understand.
Okay. And do you think what can make you to understand it? Like maybe do you think the way teacher are approaching to you, they are like your teachers, the way they are approaching to you is not a good way, or what do you think is a big challenge to make you to do not understand the science?
I think the big words that they use.
The big words.
Yeah, it's just confusing.
Oh, okay. Sorry about that. I wish I could help. Hmm. So what can you tell your teachers? Do you think like if they can use the different words, then you can understand?
Yes.
Easy, easy ones.
Yeah, like instead of making it like a big word, like minimize it and make it like a simple word.
Uh-huh.
Like I could understand.
Like, okay, can you just say something that you never understand, but you still remember it in science? Any word that you never understand?
Right now.
Mm-hmm. Nope.
I don't know.
You know.
I don't remember anything.
Okay, Clarissa, thank you so much for having you in this little moment. And I hope we still have more time to enjoy.
You're welcome.
We're gonna go eat food. She said she's gonna take out to the pizza, right?
Yes, I'm very excited.
About the pizza, right? You like pizza?
Yes.
Thank you. Okay. Mambo huko yameendelea kuiva. Mambo si mabaya hapa. Nipo kwenye mic kweli na kichwani kwangu nimependezeshwa leo nimependezeshwa na Kiza. Kiza Biringanani ndio ambaye amenipendezesha kichwani. Amenipaka mafuta moja makali makali sana. Akaniambia kwamba ukienda hivi kwenye kamera utapendeza sana. Nakushukuru Kiza, mahali popote ulipo, kitandani umelala. Na imani kwamba ukiamka siku nyingine, ukiamka utaona hii video hii, tena utalala, ukiamka tena unaona video hii. So na imani kwamba utaendelea kupenda hii video. Ila umenipendesha kichwani, nimeshukuru. Maana hata nywele zangu pia umezipanga vizuri, naweza nikajione jinsi gani umezipanga. Asante Kiza. Lakini yo nisitumie sana muda mwingi kukushukuru na kati nina mtu pembeni hapa. Sijui naye pia atanilazimisha niongee Kiingereza au Kiswahili. How are you doing?
Good.
Between Swahili and English.
Actually, both.
Both.
Yeah.
Okay, so mimi bana nimeshachoka na Kiingereza kusema kweli.
Yeah.
Maanake kama watu 4 5 wamepita hapa, wamenifanya kidogo niende shuleni.
Okay.
Unajua?
Yeah.
Na tuko kwenye vacation by the way. Unajua?
Yeah.
Kama watu kwenye vacation kidogo mnaachana na shule, si ndio hivyo? Kwa hiyo mimi uniache tu kidogo niachane na shule saa hizi, si ndio hivyo?
Ndio. Sawa.
Mambo vipi?
Ah, poa.
Uko poa eh?
Ndio.
Jina lako unaitwa nani?
Ah, Beatrice.
Beatrice. So Beatrice katika lugha katika Kiingereza ni kama vile Beatrice.
Yes.
Mm?
Yeah.
I say unajivuniaga nini kuitwa Beatrice au Beatrice katika dunia sasa hivi?
Actually, sijivunia kima kitu.
Hivi unaposikia kuna watu wengine ambao wanaitwa Malobaecha Mshima kutoka Mtindi, unasikiaga ni kama vile wale kidogo walikosaga majina duniani, yani walikutaga majina yote mazuri ishamalizika au?
Ah, sio kwanza mimi najivunia Beatrice kwa sababu uko Mfranse, haiko Mkiswahili.
Yeah. Yeah.
Actually kwa sababu kuko wengine wanapewa majina za Mkibembe, zingine malunga malunga sijui, lakini sijaki maana ya jina yangu ya Beatrice.
Mhm. Oh, you don't know even the meaning of your name.
Hapana. Hapana. Kuko ingine ingine najua, lakini siwezi nikaisema hapa hivi.
Ah, okay.
Yeah.
So, Beatrice, today is her.
Yeah.
Okay?
Yes.
Graduation party, right?
Yes.
So, say anything about her.
Actually, Kwanza nataka kumpongeza kwa sababu amemaliza shule zake.
You can say in English, right?
Oh, okay.
Yeah.
I just want to congratulate her because she finished her school and she made it, you know?
Yeah.
So she reminded us not to give up. Example like me, I must say at summer school.
Yeah.
Actually, I'm at summer school right now. I took a class on summer school, and I'm like, today. So I'm like, I want to go to school today. No, I don't want to go to school tomorrow because I don't feel school.
Yeah.
But right now, she reminded me not to give up. Yeah, that's you know.
Asante, asante Beatrice. Manake what I can say, don't give up. Don't give up for real.
Yes, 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 yeah,
Keep running, keep rocking and you will get there.
yes, yeah.
Unajua, without school tungekuwa mambumbumbu sote.
Yeah, that's why my dad always told me that.
Tungekuwa mambumbumbu sote tena hii dunia isingeenda hii.
Yes, yes.
Yaani dunia nafikiri kama inazungukaga hivi, ingeanza kuzunguka hivi.
Ndio.
Na hapo ndipo tungejikuta kwamba bana, okay, tunakoma.
Ndio.
Hebu imagine kwamba teknolojia zote ni kwa ajili ya shule, so that's why we have to keep running, right?
Yeah, yes.
Asante sana Beatrice. Nashukuru kwa muda wako, eh?
Mm-hmm. Yes.
Okay. Ni machungu kila wakati kuamka asubuhi kwa ajili ya kwenda shuleni na kufanya vitu vingi vingi sana ambavyo shule inahitaji. Na wakati mwingine unatakiwa kutembea kwa mguu hadi kwenye kituo cha basi, snow na vitu vingi vingi na mambo mengi sana ambayo yanakuwepo yenye kuumiza, wakati mwingine yanaweza kumfanya mtu akate tamaa. Lakini ni furaha sana pale ambapo unajikuta umepitia changamoto zote hizo na ukawa umefaulu na kufikia kwenye hatua ya kugraduate. Nakumbuka siku ile ilikuwa ni siku yenye furaha sana kwake Furaha pamoja na familia nzima. Tuliambatana mimi na mama sokoni kwa ajili ya kwenda. Nakumbuka mama alienda akanunua laptop nzuri sana kwa ajili ya kumsurprise. Alienda akanunua laptop nzuri sana kwa ajili ya kumsurprise mtoto mzuri ambaye dada yetu Furaha. Na mambo yalikuwa mazuri sana kwa maana pamoja na hivyo kuna alitakiwa sasa kuingia kwenye college kwa ajili ya kuendelea. Furaha amekuwa na vitu vingi sana ambavyo amekuwa akijikaza sana. Anajali sana maisha. Hutomkuta kwenye skendo za hapa na pale za kujivuruga vuruga kama vile wasichana kidogo wanavyokuwa wanajivuruga. Ni mtoto ambaye anapenda kusoma kwa ajili ana ndoto nzuri ya kuja kufanya mambo makubwa. Na kwa kulitambua hilo ndio kwa maana pia Red Pro Media tulifunga kabisa, tulifungasha vitu vyetu na tukawa tumeenda kushirikiana naye pamoja. Lakini kwa kuonesha jinsi gani kwamba ni mtu wa watu, watu wengi walikuja na ilikuwa ni bonge la sherehe. Nakwambia video hii ipo hapa kwenye Red Pro Media, pia unaweza ukaifuata ukaandika Furaha Biringanine, andika Furaha Biringanine graduation utaipata, graduation party utaipata, uone jinsi gani mambo yalivyokuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo tunamtakia kila laheri Furaha katika masomo yake. Najua saizi pia anapambana na mambo ya college. Baada ya college akaende kidogo akafate utaratibu unaofuatia wa kuchukua major. Na imani kwamba atachagua major nzuri sana ambayo itakuja kuwa mtetezi wa sisi wanyonge huku. Bana, ndio hivyo.